Suala la kwanza hapa ameuliza makusudiwa ya aya kwamba la yamassuhu illa mutahharun, haigusi Qur'ani illa almutahharun. Wanavyoni yani ila walotawadha. Hii ni tafsiri katika tafsiri. Wanazuoni katika kutofautiana baina mutahharuna ni nani haswa mutahharuna? Ni wenye udhu, ni Waislamu, ni malaika? Hapa ndipo mahala ukasikia wengine wasema yafaa kushika mswahafu bila udhu, wengine wasema kwa sababu asli mutahharuna ni watu gani? Baada tatabu'i, baada ya kufuata zile hadithi ikawadhihirikia kwamba ziko hadithi Mtume swalla sallam ameelezea kwamba almutahharuna ni malaika. Kuna hadithi Mtume ameelezea mutahharuna, haelezi tafsiri ya almutahharuna. Nataka mnifahamu, kama mimi niseme samli, kisha mimi nimeeleza tu dawa ya maradhi fulani ni samli, kisha sehemu nyingine nikaeleza samli ni kitu kinaotolewa kutokamana na maziwa. Mahala kwingine nikasema samli ni kitu ambacho hutolewa kutokamana na asali. Mimi sijaeleza ile samli ile niloeleza mimi, mimi naielezea samli tu, naeleza samli kama samli ni kitu gani. Huku naeleza dawa ya mafua ni samli, lakini sijakwambia samli gani wala samli ni kitu gani. Kisha mimi kwingine nikaelezea samli ni kitu kinachotolewa kwenye maziwa. Wewe utashika samli, kila kitolewa kwenye maziwa ndio yaifaa kuitwa nini? Samli. Huku kwingine nikasema samli ni kitu hutolewa kwenye asali. Mwingine atashika samli asili yake hutoka kwenye nini? Asali. Mimi sijakwambia samli ile ambayo ni dawa ya mafua yatokamana na nini? Maziwa au asali. Mimi nakwambia samli tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazungumza mutaharuna leo alotajwa na Mwenyezi Mungu ni malaika. Mtume aelezea tu kama maelezo, malaika ni viumbe mutaharuna, na huku Mwenyezi Mungu atuambia la yamasuhu illa, na Mtume atuambia viumbe watukufu kwa Mwenyezi Mungu ni malaika, kwa sababu malaika ni mutaharuna, wametahirishwa. Sasa na huku wewe utuambie haishiki na Qur'ani ila watu ambao wametahirishwa, na Mtume ashatuambia waliotahirishwa ni watu gani? Malaika. So, kwa hiyo utasema mutahharuna la yamasuhu illa almutahharuna, illa ni nani? Malaika. Huku hadithi ya Mtume swalla sallam atuambia kwamba mutahharuna ni Waislamu wametahirishwa na kutokuwa na ukafiri. Tuko hajasema Mtume mutahharuna waliotajwa kwenye hiyo aya ndio hawa. Aeleza Waislamu ni watu mutahharuna. Aulizwe kwa nini ni watu mutahharuna? Kwa sababu wametahirishwa na nini? Na kumkataa Mwenyezi Mungu. Kila ambaye kwamba amemkubali Mwenyezi Mungu huyo ni mutahhar, ametahirishwa. Kwa hiyo na wewe una tafsiri huku umeambiwa kwamba Qur'ani haishikwi ila alotahirishwa, na katika waliotahirishwa ni watu gani? Waislamu. Ina maana kila Muislamu afaa kushika Qur'ani. Kisha huku Mtume swalla sallam asema walotawadha ni watu mutahharuna. Kila alotawadha huyo ametahirishwa, manake hana hadathi. Na huku Qur'ani atuambia haishiki na Qur'ani ila na mtu ambaye kwamba ni mutahharuna. Kwa hiyo maana yake Mtume amesema Qur'ani haishiki ila na watu ambaye kwamba wametawadha. Umeitoa wapi? Mtume ametuambia kila alotawadha ni mutahhar, na Qur'ani atuambia haishiki ila na mutahhar. Tumefahamu hapa? Lazima mwanzo hii picha iwekwe katika akili yetu kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia la yamasuhu illa, mwajua hii aya haigusi Qur'ani illa almutahharun. Kilima cha Kiarabu kimekuja mutahharun. Sasa manil mutahharun? Hao almutahharuna ni kina nani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawaelezea tofauti tofauti. Hapo ndipo ukasikia kuna wanazuoni usema haifai kushika Qur'ani ila mtu alotawadha. Mwingine akasema maadamu hana janaba afaa kushika Qur'ani. Mwingine akasema Muislamu yoyote kushika afaa Qur'ani. Mwingine akasema la, mutahharuna ni malaika. Sasa malaika la yamassuhu illa almutahharun, manake mas la yamassuhu Yani kwamba hawawezi kuifahamu Qur'ani. Wengine wakatukua maana yake hapa la yamassuhu, hawawezi kuifahamu. Kuifahamu maana yake nshati mtu alotahirishwa, hapendi dunia, hapendi ulimwengu, hana chuki, hana hasadi, hana baghadha, hana kinyongo, haibi, halali haramu, hali haramu, hanwi haramu. Huyu ndo aweza kuifahamu Qur'ani. Mtu akiwa kinyume namna hii atafahamu ibara iliyoko kwenye Qur'ani. Unajua kuna kufahamu ibara iliyoko kwenye Qur'ani na kuna kuifahamu kama Qur'ani. Kuifahamu kama Qur'ani kuna sharti zake kwamba la yamassuhu illa almutahharun. Sasa tuje kwamba la yamassuhu illa almutahharun haishiki, haigusi ile Qur'ani ila alotawadha. Simu ini, simu ndani yake muna application ya Qur'ani. Je, sifai kuishika simu sawa mpaka niwe nimetawadha? Tuko hapo, tuko kwa suala lake. Nikuulize, wajua kuna mswahafu, kuna na Qur'ani. Kila mswahafu ni Qur'ani, lakini si kila Qur'ani mswahafu. Sijui umenifahamu hapa? Mswahafu wowote ni Qur'ani, lakini si Qur'ani yoyote ni mswahafu. Tofauti iko wapi? Mswahafu ni mkusanyiko wa Qur'ani. Qur'ani si mkusanyiko wa mswahafu. Qur'ani ni baadhi ya katika mswahafu. Mswahafu ni ule mkusanyiko mzima. Ule mkusanyiko mzima wa Qur'ani ndio huitwa nini? Mswahafu. Lakini kukiwa na gombo moja huiti mswahafu. Gombo moja utaliita mswahafu? Mko na mimi hapa? Ile karatasi moja, ile pepa moja utaita mswahafu? Sasa ilokatazwa ni mswahafu, ilokatazwa ni Qur'ani. Tuko hapa? Si tumekatazwa kushika Qur'ani, tumekatazwa kushika mswahafu. Mswahafu ni Qur'ani. Lakini je, kila Qur'ani ni mswahafu? La. Si tumekatazwa kushika Qur'ani, maanake tumekatazwa kushika chini ya mswahafu. Ina maana mswahafu? Mimi nikikwambia huna ruhusa kutukua shilingi hata 10, maana 100 usitukue zaidi. Ikiwa 10 mmekataza, 100 mmekataza zaidi, si ndio? Nikakwambia tukua hata 100, je 10? Ha? Mmekwambia bwana, nitaka pesa kidogo, tukua, ntukue nga hata 100 tukua. Hata shilingi 10? Wewe umeambiwa 100, uliza 10. Sasa wewe kiwa hufai kuishika Qur'ani, na Qur'ani hata peji moja yaitwa nini? Qur'ani. Hata peji moja yaitwa Qur'ani. Je, ikiwa ni mswahafu mpeji kadhaa wa kadhaa? Ikiwa peji moja nimekatazwa, je mapeji mengi nitakuwa nimekatazwa zaidi? Umeona ule maana kujibu? Mimi darasa langu huwa napenda watu wajibu, ndio nijue kwamba wao wako pamoja. Lakini mkikaa namna tu ana sijui ufikiria futari, sijui ufikiria nini. Umeona ule ujibu ule uko darasani kwangu, amezoea kule darasani kwangu. Sangiwa, mzee uko wapi wewe? Shati nikuchangamshe kidogo, tuwe kwa pamoja. Poleni, pengine hamkuzoea hapa. Sije siku mwakani nikija msikitini hakuna yoyote. Sasa tumefahamu la yamasuhu, haigusi hiyo Qur'ani. Qur'ani hata peji, hata karatasi imeandikwa mstari mmoja hiyo. Sasa wewe umekuta karatasi imeandikwa la yamasuhu illa almutahharun. Ile la yamasuhu illa almutahharun yenyewe ni nini? Qur'ani, hufai kuigusa. Tuko sasa, simu ina application ya mswahafu. Nitakuuliza wewe, ikiwa simu ina application, wewe huna application? Wewe huna application? Mwate yeye anijibu. Ile simu maana kuwa na mswahafu, ile simu ukasema hii ina mswahafu, maana yake ina nini? Ina software ya Qur'ani. Software au ina Qur'ani? Software ya Qur'ani ni Qur'ani. Ile software kama haijajipika itasoma Qur'ani? Kwa hiyo sisi software si muhimu. Mathalan nimeona mahali imeandikwa Quran software, ni Qur'ani hiyo? Haijawa mpaka uifanye nini? Uiran. Ukisha kuiran ndo ya dhihiri Qur'ani. Sawa? Sawa si sawa? Boss, mimi nazungumza na wewe, sawa si sawa?
Sasa ile simu mmekuwa mimi sifai kuishika kwa sababu ina Qur'ani. Wewe huna Qur'ani? Sura gani umehifadhi? Hebu soma. Qur'ani si Qur'ani hiyo? Sasa mimi nikitaka kushika wewe mpaka niwe na udhu. Mimi nikitaka kushika wewe mpaka niwe na udhu, kwa sababu asli wewe hiyo uliohifadhi wewe, hatukwambii wewe ni Qur'ani, wala tukwambii hii ukiisoma ni Qur'ani. Umenifahamu? Sasa mimi sishiki Qur'ani, mimi nashika simu, simu ina Qur'ani. Kama mimi nakushika wewe na wewe unayo, ewa. Hukumu ni hiyo hiyo. Kuingia na simu choni ikiwa na Qur'ani ni hukumu, na wewe kuingia choni na wewe una Qur'ani. Wewe ukiingia kul wallahu yakawa. Swala la kwanza tumefanya nini? Limefahamika, lakini pia sijalimaliza. La yamassuhu ni mwenye udhu au ni Muislamu? Sisi madhehebu ya Imam Shafi tumetukua ni mwenye udhu. Na kwa nini Imam Shafi atukua kwenye udhu? Kwa sababu the more wewe ukiwa na udhu umekamilisha tahara. Haya maneno ya Mungu. Nikuulize, waweza kubeba kanzu yako mpya nyeupe ya Idi na wewe toka gereji? Kwa nini? Utachafua. Kwa nini Qur'an tuibebe na sisi hatujawa wasafi kisawasawa? Sasa mimi pale nendapo kutawadha, maana najieka niwe msafi kamili, na kwa sababu napenda nakibeba kitu kisafi. Umefahamu? Swala la pili lilikuwa ni kuhusu kwa nini siku ya Ijumaa husomwa sana hii ni aya, aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkari wal baghi yaidhukum la'allakum. Ndio soma inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahshai wal munkari wal baghi. Hasio inna salata tanha, isomao ni aya inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Hizi ndio somo huelezwa sana, lakini sisi huona ni design tu katika khatibu tia mambwembwe. Unajua sisi kuna vitu vingine huona ni mbwembwe tu. Hii ni ujumbe lao, kila mtu atasimama. Hii ni khutba tosha. Hii inna Allaha yaamuru bil adli ni khutba tosha. Lao kila mmoja atasimama na uadilifu kwake ye mwenyewe. Kivipi uadilifu kwake mwenyewe? Mwanzo usijidhulumu wewe mwenyewe, ufanye wewe uwe mwadilifu kama mume, wewe uwe mwadilifu kama baba, wewe uwe mwadilifu kama ustadhi, wewe uwe mwadilifu kama mwalimu, wewe uwe mwadilifu kama mwanafunzi, wewe mwadilifu kama bosi, wewe mwadilifu kama mfanyakazi. Tuna matatizo tena Waislamu? Inna Allaha yaamuru bil adl. Pili, baada tufanye uadilifu, na mfanyie hisani, lipa hisani, kumbuka hisani, usiate kuihimiza hisani. Inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan. La mwisho analoliamrisha wa itai dhil qurba. Kama kila mmoja anamwangalia familia yake, nani mwenye shida, nani mwenye matatizo, nani mwenye haja, nani nani nani, tungekuwa twaishi kwa maisha ya kupendana. Leo kila mmoja ukimuuliza swala la kwanza atakushtakia familia, yule hanijui, yule haniangalii, yule hanitambui, yule wadhi tosha, si wadhi tosha. Lakini si uona ni mbwembwe. Manake wajua kuna vitu sisi huona hivi mvakuwa tayari kuswaliwa. Manake kama khatibu tuambia haya kuswaliwa tayari, ukisikia tu ile. Wajua sisi tulipokuwa watoto wadogo kule kwetu soma miraji, sisi watoto wadogo hatuendi kwenye miraji, lakini huwa hutegea shikio, huulizana ngamia shavuntika guu. Manake ule ngamia akivuntika guu, manake miraji ndio imefanya nini, imekwisha. Si ungoje ile kipindi kusikia ngamia amevuntika guu ujue pilau itatoka sasa. Ndio twaja hapo sasa. Kuna na watu hivi huwa uko nje misikitini au wako kazini, yule akisikia inna Allah yaamuru bil adli wa ihsan, swala swala kutaswaliwa sasa hivi, kutaswaliwa kama pale usikia hapo salatun jamia salatun jamia, unajua tarawih hiyo yaanza sasa. Sisi utukua ni mambo mbwembwe mbwembwe ya mambo ya kufurahisha furahisha, entertainment tu, yani chinkiti.
Kibwege kini kibugizi ha? Sana kibugizi kibwagizo wa babake Israfil amepata babake Jibril ya amena na Jibril, na baada yake Mikael. Inshallah Mungu atampa na Israeli. Sibague au sio? Kiza Hasani sana Huseni hao marafiki hawa Jibrili, Mikaili, Israfili na wanne hataki hata kumtaya. Hawa marafiki hawa kama makhalifa wanne, sisi tuna makhalifa wanne na wale malaika makhalifa wanne wao ni hao. Sasa hata kama khalifa watatu tu haikubaliki. Tumefahamu ha? Hiyo ni aya, lengo madhumuni kuwekwa ni kwa ajili kuonesha umuhimu wa hivi vitu vinne. Unajua kuna vitu katika khutba, mathalan sisi tutasikia kwenye khutba zetu wabi Khalifat Rasulillah Sayyidina Abi Bakar, mbona utajua hawa wanne tu? Kwani maswahaba wanne tu? Hawa kulifika time ikawa hulaniwa. Kuna time ilifika hizi hizi mimbari za Mtume watu huja wakawalani, wakamlani Sayyidina Abubakar, wakamlani Sayyidina Umar, wakamlani Sayyidina Uthman, wakambakisha Sayyidina Ali tu. Wengine na wao wakawaambia, nyinyi si utulani hawa na sisi tutamlani Ali peke yake. Ewe kawa sasa nkazi hawa utukana watatu tatu moya. Wanazuoni wetu Mungu awajazi kheri, wakaja wakawakusanya wote. Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman bin Affan radhiyallahu, Ali bin Abi Talib. Kwisha masala yamekwisha, sote wote wetu hawatajwi ile nyimbo. Walikuwa wale walikilaniwa, ikaondoshwa, ikawekwa. Haya jamanini, Mungu mwenyewe amesema radhiallahu anhu, mimi na wewe kwa nini tusiseme radhiallahu anhu? Tumefahamu ha? Naam. La tatu, kiwango cha zaka ni pesa ngapi? Kiwango cha zaka kuanzia, wajua zaka zina sharti zake, lakini za msingi, badala kuwa wewe ni Muislamu, mali ni yako, ifike kiwango, igeukiwe na mwaka. Lazima kile kiwango kifike, starting point uwe nayo ile. Siwezi kukwambia kiwango cha zaka ni shilingi kadhaa, haswa kwa hizi shilingi zetu. Mashallah, mimi nakumbuka mwaka gani nimeenda Imarati 1999, mpaka leo dola na dirham bei ni ile ile. Mpaka leo dola na dirham husikiwa Waarabu wakiinuka wanahamu mpanda. Hakuna kupanda, kuna kushuka kwetu, bali istiqama, wana msimamo. Juu aliulizwa siku moja na miaka mingapi, akasema 20. Watu wakaketi miaka 20, wakamuuliza tena una miaka mingapi? 20. Wewe ndi mbele, akasema si watu wa msimamo, kuna leo 25, 26, 20, 20 basi. Mungu ametuambia atakatuwe na msimamo. Sasa kama huku kwetu umwambie mtu 60,000, kesho dola imefanya nini? Imefanya nini dola? Maanake huku kwetu kikishuka kitu jua miujiza. Kenya hata embe halishuki tena mpaka uende kule yu. Sasa hufai kama hii hali ya kwetu ni makosa kumwambia mtu ukiwa na 60,000 zaka zimekulazimu. Kwa nini? Kwa sababu zaka zenda na mzunguko wa fedha na bei ya fedha na bei ya dhahabu. Fedha na dhahabu hazitulii huku Kenya. Fedha na dhahabu hazitulii. Yeye utaambiwa 60,000, kesho 70, kesho 80. Sasa rahisi kukupa ni kukwambia wewe nenda kwa sonara. Mjua sonara wa fedha, muulize, mimi nikiwa nina gramu 585 nataka nikuuzie, utainunua kwa bei gani? Mfano atakwambia 60,000. Na mimi nikiwa nataka kuinunua kwako bei gani? 55,000.
Ile ya chini ya kwambia tukua ndo kiwango cha kuanzia zaka. Sijui mmenifahamu hapa. Sasa ukishakuwa nao 60,000 kwa mfano, tuseme mara hii umekwenda leo, umekwenda kuulizia mkwambia ni 60, unayo 60. Leo ni tarehe ngapi Ramadhani? 16. Watu wengine unajua ukiuliza ni tarehe ngapi Ramadhani hucha kusema ni kana yeye ameishikia hesabu kweli kweli. Mmeshika hesabu kwa kulia, kwa kusikitika. Umenifahamu? Sasa leo tarehe 16 Ramadhani ya 16, ina maana 16 umepata kiwango cha zaka. Twasubiri zitatoboa mpaka 16 ijayo ya Ramadhani. Ikifika 16 ya ujayo ya Ramadhani ziko pale pale 60, tutakwambia 60 toa 2.5 ya 60. Zimezidi to. Almuhimu isipungue. Kuanzia Ramadhani mpaka Ramadhani zilikuwa ikipanda ikishuka ikipanda, lakini haijashuka mpaka chini ya 60. Ikishuka 60 ya 60 ule mwaka ushakatika. Ikirudi tena 60 waanza tena mwaka mpya, waanza tena mwaka mpya. Tumefahamu hapa vizuri? Ikishuka baina ya Ramadhani mpaka Ramadhani itakayokuja, ikishuka 60, kama siku tatu hivi ulitokewa na dharura ukatukua shilingi 20, ikawa 58 na 80, si ndio? 59 na 80, imepungua ikupungua? Khalas. Ukirudisha ile 20, kinyume ukikopesha haina tatizo. Umekopesha kitu, ukimkopesha mtu huwa hakiwi nchake, huwa bado ncha nani? Chako wewe mwenyewe. Naam. Swala jingine Salilu umekuja. Hivi ni vitu vitatu, viwili viko katika ahkamu shar'i llahi, ziko katika moja katika venye kuweka sharia. Sharia sisi twaiangalia mwanzo katika Qur'ani, tumepata kwenye Qur'ani tutatukua, hatuangalii tena kwingine. Hakuna kwenye Qur'ani, tutakuja kwenye nini? Sunna, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume azungumzia nini kuhusu kadhia hii? Je, Mtume azungumzia nini kuhusu jambo kama hili? Je, Mtume amelielezea vipi? Mwenyezi Mungu hakulitaja kwenye Qur'ani, Mtume hakulitaja kwenye hadithi. Hapo twaja wanazuoni, wanavyuoni walikubaliana nini katika jambo kama hili? Na hapa nisikizeni vizuri, wanavyuoni walikubaliana nini? Kwa sababu kuna wanavyuoni kukubaliana, kuna wanavyuoni kukhtalifiana. La yunkaru lmukhtalafu, halikanushi jambo wamekhtalifiana. Wengine wasema hivi, wengine wasema lakini wanazuoni wingi wasema. Kwani wanazuoni wingi ndio maasumina? Uwingi wa wanavyuoni haufanyi uwe ni maasumi wafike daraja wakasema wanavyuoni wakikubaliana kama mtume mmoja. Wanavyuoni wakikubaliana ni kama wanavyuoni wamekubaliana. Wao wafaa kukubaliana na sisi tutakubaliana tukiona wao wamekubaliana, lakini haimaanishi wanavyuoni wote wakikubaliana ina maana imefika daraja kama mtume kusema, la, kama wanavyuoni walivyosema. Sasa wale wanavyuoni tulikuwa tutarajia wakubaliane, kukiwa kuna wengine tu hawakukubaliana, hili twaita ni jambo mukhtalafun fihi, wanavyuoni wamekhtalifiana. Na chochote ambacho kwamba wanazuoni wamekhtalifiana, hawa wamesema hivi, hawa wamesema hivi, la yunkaru fihi. Huwezi kusema ai bwana wanazuoni sema kama ilivyosema. Mimi nimeulizwa hapa kuhusu kugusa mswafu, nimesema kuna wengine wasema haifai, nakataja madhhabu yetu ya Imam Shafi. Kuna wengine wasema la, makusudiwa la yamasu illa almutahharun, illa muislamu. Hata kama wewe huna udhu, madamu ni muislamu waweza kushika mswafu, kwa sababu ni jambo wanazuoni wamefanya nini. Na maana kukhtalifiana nikakuelezea, hakuna nas sarih. Wewe hujawahi kuona wanazuoni wamekhtalifiana ukasema, ukamsikia mtu anasema ustadh, nini ya hukumu ya kuvuta bangi? Akanena wanazuoni wamekhtalifiana kwa sababu wajua kuhusu tembo, wengine wasema ufaa, wengine.
Kwa nini? Kwa sababu iko nasi, yani yako maelezo yako straightforward. Mtume swalla sallam asemaje? Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haram. Sasa nyinyi mwataka kujitahidi katika nini? Tuko hakuna tena kujitahidi, kwa sababu kuna kaida yasema la ijtihada maa nas, kukiwa na nasi ya haramisha moja kwa moja hakuna tena kujitahidi. Je, ni ikiwa hakuna nasi, hakuna maelezo. Lakini kukiwa na maelezo khalas, hatuna nafasi ya kwenda kujitahidi. Sasa tumekosa kwenye Qur'ani, tumekosa kwenye hadithi. Sasa waja wanazuoni wakafanya kitu chaitwa ijmaa, wakaeleza ijma'i yetu sisi tumekubaliana hili jambo halifai kwa mujibu wa kuangalia hizi nasi na za aya na za hadithi za sheria zote katika jambo kama hili. Kwa hiyo ijma'i, yani hakuna mwanachuoni ambaye amekhalifu na ikhtilafu yake itakuwa ina mazingatiwa. Simaanishi ijma'i kwamba hakuna alokataa, wako walokataa, lakini si kila alokataa yafaa kuambiwa kwamba fulani amekataa. Sijui umenifahamu hapa. Nikupe mfano. Yawezekana kuna jambo sisi hapa Kitui tumekubaliana, lakini kuna watu wawili watatu wasema hatutaki. Wamesema hatutaki, hawakusema, lakini kule kutotaka kwao yazingatiwa. Wana hoja ya kisawasawa mpaka wakakataa. Basi tu maadamu nyinyi mwataka. Sangine mtu anaweza kumwambia bwana, sisi tumeamua kadhaa, maadamu nyinyi mmeamua na mimi sitaki. Kwa nini mimi tu sitaki? Sasa yuko ambaye hataki? Hakuna, yuko, lakini ana misingi ya kisharia, ana hoja nzuri, ana hoja nzito, ana hoja za kuzingatiwa kutoka kule kukataa kwake. Basi tu. Sasa saa ingine utasikia ijma'i useme, lakini simesikia kuna mwanachuoni mmoja Daudi Dhahiri. Yakhi, ukisikia ijma' ni maana wanaozingatiwa ni wangapi? Wanne. Watatu wakikubali, majority is majority, majority is majority, khalas, hiyo ndo ijma', wale majority. Pili, hupewa ile majority kwamba huyu bwana hoja yake dhaifu ya kulikataa hili jambo, lakini lao ni mmoja amekataa, lakini hoja yake ikawa ina nini? Ina nguvu. Pangine tu hawa walikubali kwa, wajua saa ingine hii ijma'i si maana tuliketi, si bunge kupitisha. Mimi nimeelezea kitu fulani nikasema chafaa. Jamani, sisemi mimi kama Izudini, nasema hao watu gani? Hao maimamu wataka tujue, hawakuwahi kupambana chemba au sehemu moja. Imamu Abi Hanifa, Imam Maliki, Imam Shafi, Imam Ahmad wakaketi wakaafikiana kuhusu jambo. Yeye alilistadi lile jambo akasema hili ni kadhaa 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 kadhaa, na kwa hoja kadhaa kadhaa, number 1, number 2, na kwa ajili kadhaa kadhaa. Mwingine naye akaja akalistadi. Sasa sisi tukiona maelezo alioeleza huyu ndio maelezo alioeleza huyu ndio maelezo alioeleza, tukasema natija hizi tulizosoma kwamba ni ijma'i, wanazuoni wamesema kwamba hili jambo lafaa, lakini wao hawakukaa kudiscuss. Ni kama wewe uende hospitali Kitui wakwambia una kadhaa, utoke wende hospitali wapi? Machakos, wakwambie una tatizo fulani, utoke wende kutoka Machakos Junction wakuangalie ukwambia una tatizo fulani, utoke wende Athi River wakwambia una tatizo gani, utoke wende tena sijui Mlolongo, utoke wende mahala fulani, utoke mpaka ufike ile hospitali ya mwisho, wote wamekwambia tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Moja. Suala, waliambizana hawa? La. Sasa hii itaitwa ni kama ni ijma'i, lakini ijma'i ile walikaa wakaambizana, bwana tukubaliane, huyu ni mgonjwa maradhi kadhaa. Yale maelezo yaliyafikiana yakawa maelezo yao yatakuwa ni mamoja. Sasa hii ndio mfano wa nini? Wa ijma'i.
Sasa mmoja katika wao akisema hii si alsa hii, kwa sababu alsa alama zake yatakiwa uwe na kadhaa, uwe na kadhaa, uwe na kadhaa, uwe na kadhaa, uwe na kadhaa. Ukizipima ukamuulizia mtu, bana, alsa lazima iwe kadhaa? La, alsa hai sharti, si sharti iwe kadhaa. Alsa lazima iwe kadhaa. Mtu aweza kuwa na kadhaa na ikawa si alsa. Alsa lazima la, mtu aweza kuwa na kadhaa sio. Utaona huyu kukataa kwake hoja zake hazina nguvu. Tumefahamu bwana ijmai. Kiasi ni masala yameelezwa katika sharia, masala yamewahi kuelezwa katika sharia, alafu tukapata masala hayakuelezwa katika sharia, hamna katika sharia. Sasa yule mwanachuoni akija ameulizwa hukumu ya masala hayo, mfano ustadh, vipi nkulaia bangi ufaa kuvuta Kisumu? Siku hizi hata kuna Kisumu wana aina nyingine shashi shashi si ha? Shashi shashi ha? Taja, sitokwambia uvuta kutoka Ethiopia hiyo, sikia hiyo ndo we ha? Msikia mzee alivyoishangilia. Sasa kuna hiyo hiyo kwa ustadh, vipi ile kutoka Ethiopia ile kula hash hash shasha, sijui shasha, mimi nimesikia jina shasha. Almuhimu hiyo yafaa kuvuta? Haram bwana. Ustadh, nipe nafsi. Mtume amenena shasha haram, ndio sio? Mtume atuambia alhalalu ma halalahu Allahu ila yaumil qiyama walharamu ma haramahu Allahu. Tena wewe mwenyewe umetoa hadithi kwa makini, halali ni kila alokihalalisha Mungu mpaka kiyama, mja hawezi kuhalalisha kisohalalishwa na Mungu, na haramu ni kila kiloharamishwa na Mungu mpaka kiyama, mja hawezi kuharamisha ambacho hakijaharamishwa na nani? Ustadh, bangi ni haramu? Haram. Nipe hadithi. Utaitoa wa? Ingia wewe kwenye, ingia kila mahala utaitoa. Utapata hadithi Mtume amenena qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam albangi haram, rawahu Muslim. Takwambia Muislamu huyo mteja sio Muslimu ule. Sasa wataka kutupa hukumu ya bangi, mwanzo lazima uijue bangi nini. Alhukmu ala shay'i far'un an tasawuri, usiwe haraka kuhukumu kitu kama watu wengine. Unajua kuna watu wapenda kutoa hukumu na kitu chenyewe haja. Mimi hupenda sana kutoa mfano huu, kuzuru makaburi. Mtu muuliza bwana, faa kwenda kuzuru shirki. Ukimuuliza kuzuru nini, yeye umemuuliza kuzuru makaburi nini, yeye amekupa hukumu. Mimi sijakuuliza hukumu ya kuzuru makaburi nini, au mtu aulizwe maulidi nini, yeye aseme maulidi bida. Hii ni hukumu. Mimi nieleze mwanzo maulidi nini, mimi mwanzo nieleze bangi nini. Sasa wewe bangi haramu huisi kamwe. Sisi kule kwetu kuna chakula nkula matobosha, kuna chakula mathalan, kuna chakula sijui huku kiko chaitwa mokimo, huku pia kiko iko mokimo. Ewa. Mtu aulize ustadh, mokimo yafaa? Haswa ile mix inavyofanyika haramu. Kisha muone ustadhi mwenyewe hula, wallahi jamaa alotoa chakula hichi tamu sana. Ustadh, hichi hicho akijua sikijui bwana, lakini hichi chakula ajabu, wallahi ajabu ya Rahman, yani chakula raha. Wewe umetuambia mokimo ni haramu, kumbe hayui kamwe mokimo nini. Sasa mwanzo kabla hujatoa hukumu, kijue kile kitu utakachokitolea hukumu. Sasa mimi nitakapokuja nikaulizwa bangi ni haramu, mwanzo nitakuuliza bangi ni nini? Bangi ni kitu huvuta, ukisha kukivuta kama uko Kitui utaiona wewe uko New York. Hapo hapo utatoka hapa bila visa, bila ndege. Oh, kwa hiyo bangi ina stimu ya kubadilisha akili.
Kama ulikuwa lezi utakuwa na nishati, kama ulikuwa na nishati utakuwa lezi. Yani almuhimu inafanya kama ifanyavyo ule mwenye kunwa tembo kabisa, inalewesha kabisa. Oh, madamu nimepata ila, ila ni kulewesha, na mimi huku nina msingi wa Mtume alisema kullu muskirin khamrun, kila kinacholewesha chafaa kuitwa tembo. Hukumu sasa, kila kinacholewesha chafaa kuitwa tembo, na hukumu ya tembo wa kullu khamrin, ndio sasa hiyo hukumu wa kullu khamrin haram, na kila ambacho chafaa kuitwa tembo chafaa kupewa hukumu ya kuwa hicho kitu ni haram. Sasa mimi nimetoa wapi ni hukumu? Nimekisia, nimeikisia bangi kuikisia kwa tembo. Ewe. Bangi nimeikisia na pombe. Umekisia kivipi? Kwa ila, sababu. Pombe limeharamishwa sababu yake nini? Hatuhisi sisi pombe limesababishwa sababu yake nini? Hulewesha. Kwa hiyo pombe hulewesha na bangi hulewesha. Kwa hiyo kiasi ni kukisi kitu ambacho kwamba hakina nasi juu ya kile kitu kwa kitu ambacho kwamba kina nasi kwa ila, yani kwa sababu ambayo kwamba ya kusanya baina hichi na hichi. Ile sababu iliyokusanya, sababu iliyonifanya mimi niipe hukumu ya bangi kuipa pombe ni kulewesha. Hii yalewesha na hii yalewesha, tukazipa hukumu moja. Tumefahamu? Tumefahamu? Hii ndo kiasi. Bid'a. Bid'a ni nini bid'a? Manake hii ndo kizungumkuti. Watu wengi utasikia bid'a bid'a, ukimuuliza we mtu akwambia kitu fulani bid'a, muulize bana, samahani, si ugomvi, si vita, si hatutukanani, nieleze tu na mimi hebu nielewe, ma hiya albid'a? Bid'a nini hii? Bid'a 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 nini bid'a? Wengi utawapata hawajui hata maana ya bid'a, ajua tu neno bid'a. Maana yake msikia tu, asikia kuna hadithi Mtume swalla sallam, fa inna kulla muhdathatin bid'a. Mtume swalla sallam aelezea hukumu ya kulla muhdatha, lakini hajaelezea bid'a ni nini. Inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Mtume swalla sallam hapa ametuelezea bid'a hukumu yake, hakutuelezea kiga bid'a taarifi yake. Taarifi ni kukielezea kitu tukakijua ni nini hichi kitu, cha maanisha nini hichi kitu, chaelezea nini hichi kitu, chaapia nini hichi kitu, mpaka mimi niweze kujua kwamba hichi sasa mimi nafaa kukipa jina kuweza kukiita nini bid'a. Lakini wewe sasa wasema bana, hiyo bid'a. Bid'a nini? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje? Qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, sema mimi pia si bid'a, mimi mwenyewe si bid'a. Sasa nini bid'a? Kwa nini wewe ukawa si bid'a? Kwa sababu tayari walikuweko mitume kabla yangu. Kwa hiyo bid'a ni kitu chochote ambacho kwamba kitakuja hakina mfano wake uliotangulia. Kule kukosa mfano, kule kukosa mfano. Jamanini, Mtume Muhammad SAW sallam hafanani na mitume waliotangulia. Hata sharia zao, dini wafanana, dini zao ni moja, lakini hata sharia walikitofautiana. Sharia za mitume wale tofauti na sharia za mitume yetu. Kwa mfano, wakati wa Nabii Allahi Musa, sharia yao ilikuwa yaweza kumwita Salilu, njoo angalia katika hawa mabinti wawili umpendaye nishakuozesha. Salilu ataangalia akisema ni huyu tayari nishamwozesha mimi. Ni yeye bado yeye kuchagua, lakini tayari kushamwozesha mmoja katika wale wawili tayari nishamwozesha. Sisi kwetu sisi haifai. Sisi kwetu sisi haifai, ni achague, akimaliza ndio ufanye nini? Umuozeshe. Lakini mwambie nimekuozesha binti yangu mmoja katika hawa wawili, chaguo mtakaye, ule utakaye kumchagua tayari mimi nishafanya nini?
Nishakuozesha, hayaozesheki. Mwate mwanzo afanye nini? Achague. Tumefahamu? Tumefahamu. Wakati wa Nabii Allah Isa ilikuwa hufai kuongeza mke zaidi ya mmoja. Ukiongeza haifai, ni haramu, kwa sababu wanawake walikuwa kidogo. Kwa hiyo usioe zaidi ya mmoja, utawakosesha wengine. Wakati wa Nabii Allah Musa, oa hata tisia, kwa sababu wanaume walikifanywa nini? Yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna, wanaume walichinjwa na Firauni. Sasa walikuwa watakaolewa na nani? Ilikuwa lazima wakati wa Nabii Musa ni lazima, hakuna ruhusa. We nena tu, kuna ile fadhila ya kuwa Mtume Muhammad, lakini kulikuwa kuna opportunity baba. Yaani lazima salilu, wataka hutaki, utaoa zaidi ya mmoja. Hata kama sisi kina sisi waoga, ingekuwa twaoa ni sharia. Ingawa utamwogopa mke wako, akimfanya nini mke wangu, lazima nataka ima wata wote na huyu pia muate, lakini ukitaka kuoa lazima uoe zaidi ya. Kisha ikaja sharia yetu alhamdulillah, ikatutaka ni kwa khiari, atakaye kuoa zaidi ya mmoja huyo ni bora kuliko kina sisi mmoja mmoja. Kila ule oa wingi huyo mbora huyo, huwa stiri watu, uondokea watu udhiki, uondoshea watu ubachla, uondoshea hukithirisha wenye kuzaliwa. Sawa wewe ataoa kwa siri, sawa ataoa kwa dhahiri, muhimu watu waoane. Sasa bid'a ni kitu ambacho kwamba hakina mfano uliotangulia. Hichi ndio chaitwa bid'a, yaani kitu kimezuka ala ghairi mithalin sabiq, sio mpangilio, yani kwa namna design ambayo hana. Hii ni moja katika taarifa bid'a. Wengine watuambia bid'a ni kitu ambacho kwamba hakina asili wala usuli katika sharia, hata kama alikuwa hakina mfano wake, lakini na hakina asili wala usuli, yani lau kikitafutia asili yake. Mathalan, sijakwambia soma maulidi, sisome maisha yako, si khiari yako, lakini jua wewe unenapo mimi sisomi maulidi, maana yake maulidi nini? Maulidi ni tarehe ya Bwana Mtume swalla sallam, kusoma tarehe. Sijakwambia soma yanavyosoma Masjidi Nur, wala sijakwambia kusoma tarehe ya Bwana Mtume ndiyo maulidi. Utake usitake, wewe ukiwa mimi nasoma peke yangu, ndio wasoma maulidi peke yako. Wajua tatizo sisi ni kwa sitaki. Sasa wewe kusoma tarehe ya Mtume ni lazima, si lazima kwetu sisi? Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawakumjua mtume ndo wakamkanusha. Maanake wangemjua, kama wangemjua hawangemkanusha. Maanake kumjua mtume ni lazima, si lazima? Kumjua mtume ni lazima. Sasa tutamjua weje bila kumsoma? Ndo wengine wakaeka ile nidhamu ya maulid, ile ni kumweleza mtume swalla sallam. Wengine wakatusomesha vitabu vya sera, ile sera uliosoma mimi nimesoma sera, ndio umesoma maulid. Tofauti jina hili imeitwa maulid, amwelezea mtume, hii imeitwa sera, yamwelezea mtume. Sasa we uje useme maulid haramu, ukiulizwa je, kusoma sera? Ah, sera yafaa bwana, hata mimi madrasa mmesoma, ni hiyo hiyo. Huyu sema tu, ukisomeshwa sera madrasa husomeshwi man huwa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi, basi tofauti ni hiyo. Lakini mtume nani? Ndio huyu aje kuelezea kwenye maulidi, huyu akuelezea kwa mahadhi, huyu bila mahadhi. Pengine wewe sasa sema, lakini bwana kuelezana mambo ya kutoa na manyimbo na kughani na kutuzana, usifanye hilo we, hilo usifanye. Mimi lengo huyu alolifanya hili ni watu wamjue mtume, na wewe tafuta lengo lolote utakalokujua mtume, sawa. Sasa bid'a ni kitu ambacho kwamba si kuwa kwamba hakikufanyika, hakina asili ya kufanyika hicho, hakina asili ya kufanyika. Mtume alifundisha kufundisha? Mtume alifundisha kufundisha? Hamjui jawabu lake. Mtume alifundisha kufundisha? Alifundisha. University au college? University au college? Msikitini. Lakini sasa suala, mtume hakufundisha college wala university, lakini alifundisha. College watu fanya nini? Hufundishwa. University watu fanya nini?
Ndio ukaona sisi hatutaki masala bida bida. Sisi hupima kitu, hutumia use your mind. Sisi hutumia akili. Mwambia neno nyipingani, sisi watu ambao kwamba henda umepinga na mimi nitapinga. Kile kitu cha kubalika kile. Tumeketi tukaangalia hii university ilikuwa kwa wakati Mtume, niambia wakati Mtume university gani kitu? La, niambie sisi tuna kitu kule kwetu hita chuo na madrasa. Ukisikia chuo ni cha vijana watoto. Madrasa sasa ni watu ambao kwamba waanza kusoma masomo yasiokuwa Qur'ani. Sikia fulani uko wapi? Ukiambia ameenda chuoni, maana yake amekwenda chuoni cha Qur'ani tu. Hicho ndo ngoma ya mabati utayapata hapo. Hapo mabati kuruka. Chuoni ni kule kusomeshwa Qur'ani. Kijana akimaliza chuoni ndo hutiwa wapi sasa? Madrasa. Niambia Mtume chuo chake kilikiitwa iye? Kikiitwaje chuo cha Mtume? Hakuna. Madrasa ya Mtume aliyosomesha ikiitwaje? Hakuna. Haya, tuje tena sasa. Siku hizi madrasa mashallah ziko ibtidai, mutawasita, thanawi. Mtume ibtidaia yake alikuwa mudiri nani? Hakuna. Mutawasita, thanawia. Haya, tuje wakati wa Mtume, kisha jamia university alisimamia ni Saidina Abubakar au ni Saidina Usama au Saidina nani? Hakuna. Lakini si tukaja katika pointi moja tu, innama bu'ithtu muallima. Mtume alitumwa kazi yake ni mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kufanya nini? Kufundisha. Hizi university hufanya nini? Kufundisha. Basi. Lakini si tungetaka tungeketi na wewe tukajadiliana, lakini sio, kwani misikiti hakuna? Hatuwezi hivi, hatuwezi kufundishana kwa njia ya msikitini. Sisi hapo fanya nini? Piga na makofi? Sio fundishana. Mtume alitoa watu wa kisawa sawa sallallahu alaihi wasallam kwa njia hii ya msikitini, watu wakikaa halaka na wakafundisha na watu wakawa educated. Wewe lazima utaka tuingie kwenye system ya 344 sijui 644 sijui 566. Ya akhi, mpaka lini? Huyu amepata kuja kwenye kusoma alasiri atakuja, huyu hakupata amekuja ndio ukaona zile hadithi. Kuna mwingine amepokea. Ya akhi, watu wako na kazi, amepata nafasi mwenyewe amekuja msikitini msikia Mtume, jamanini niwaambie kitu, niwaambieni kitu jamanini, kisikizeni kwa makini. Ehe, ittaqillaha haithuma wa atbi'i mwingine hako siku hiyo Salilu, mimi siji bwana, nenda mahala fulani. Sawa, mwambie mama mimi sitokuja. Yeye huyu ameenda shughuli, huyu akahudhuria, amesikia hadithi, huyu hakuhudhuria. Walikuwa namna hiyo masahaba, huyu atahudhuria, huyu hatahudhuria, huyu kasikia ameipokea hii kwa sababu huyu alikuweko, huyu hakukuweko. Wengine wakisikia, ona li darasa, kuna watu litabakia paka mwakani kwenye akili. Kuna mmoja akitoka pale mlangoni hayati hata futari huyo, akifika pale mlangoni ndio imekula kwangu. Ukimuuliza, ehe, ustadhi, ile jawabu umelijibu? Hata sijui wallahi. Kuisha. Na masahaba akili zilikuwa namna hiyo hiyo. Sasa bid'a ni kitu ambacho kwamba hakina asili wala usuli. Si maana kwamba si hoja Mtume alifanya, haimaanishi kila asofanya Mtume ni bid'a, haimaanishi. Mimi nakwambia Mtume hakusomesha chuo wala madrasa, usije university na nini. Kwa hiyo sasa tunene ni bid'a, ni haramu. Wewe niambie, mwanafunzi gani alishinda akapewa zawadi ya Qur'ani wakati wa Mtume? Shawahi kusikia hadithi hiyo kwamba mashallah katika musabaqatul Qur'an aliofanya Mtume, Ibn Mas'ud alitoka wa kwanza. Mtume hajui kwamba watu kushindana na Qur'ani itakuwa ni thawabu? Lakini tumeliangalia hili jambo la shajiisha nini watu kusoma Qur'ani, ingawa yataka iangaliwe. Mimi nasema ikiwa watu watakuweka musabaka wa Qur'ani waweke kwa condition nini? Hii ndio itakuwa condition, mimi mtazamo wangu itakuwa nzuri sana. Jamanini, hakuna ajipelekao mwenyewe musabaka, ni nadira. Mara nyingi atakuwa atoka madrasa fulani au atoka tahfidhi fulani, si ndio? Musabaka wowote, mwana kwanza zawadi atapewa mwalimu. Akhi maskini, walimu wa madrasa hunyanyaswa wakati tukiwasomesha wale wanafunzi na wakati wanafunzi pia wakishinda. Mashallah, ametoka namba 1 amepewa tikiti ya ndege ya umra, hatukupi, tutampa mwalimu wako. Kama si ule mwalimu ule kijana angeshinda? Pia ule mwalimu mutampa nini?
Tahfiz, yani mtampa motisha azidi kuhifadhisha. Sasa mwalimu ayua mara hii mwanafunzi wake mmoja ameshinda mpata tikiti ya umra, mwakani akishinda wawili atapata tikiti ya hija haswa. Tumefahamu ha? Lakini yule mwanafunzi kisha wale wazazi wake, asante mwalimu, mashallah, mtoto wetu endrao Maka, wewe ndrao nyumbani. Kijana, mimi sikulala kumuhifadhisha hoyo wewe ndrao Maka, mimi hata Machakos sijawahi kwenda, ni haki? Kisha tena wazazi wasipokuwa na imani, ustadhi, inshallah tutakwenda pamoja kumsafirisha airport. Ah, mwantia machungu namna hiyo, sina mimi. Sasa hili jambo la kuhifadhisha Qur'ani twaweza kulipa taarifa kuwa ni bid'a? Kwa mtazamo wakati wa Mtume lilikuwa haliko. Ukiwa hutotumia akili utanena tahfidhul Qur'ani ni nini? Bid'a. Itarudi tena takhasusi pia kuspecialize. Leo si kuna madoktora katika usulul fiqh, kuna madoktora katika ulumul Qur'ani, kuna doktora katika sera, kuna doktora katika tarehe, kuna doktora sijui katika fani fulani. Si kila fani kuna watu ma specialize, ndiyo sio? Wakati wa Mtume nani alikuwa mutakhassis wa nahau? Sasa tuzibatilisha hizi takhasusi kwa sababu ukiulizwa Mtume alitakhasus bid'a basi. Ndio nikasema usipokuwa na khalfia ya kisawasawa, wewe utahukumu kila kitu ni bid'a, na baada ya kusha na ubaya si kusema kitu fulani ni bid'a, ile ni tausifu, ile ni tausifu, ni kusema hii ni juice. Baadaye ile juice yawezekana ikawa ni tamu na ikawa nini hiyo? Milkshake hiyo nini ndo nini? Si milkshake, ni tui limetiwa rozi. Tui fanana na maziwa alifanani? Kwani ile milkshake imekamuliwa vile, si maziwa yakatiwa nini? Milkshake maziwa hutiwa rozi, sawa? Maziwa ukiatia rozi utaita nini? Milkshake. Sasa umetukua tui ukalitia rozi, kumwambia mtu milkshake, oh, mashallah zito nini? Nazi, tui la nazi limetiwa rozi. Sasa umeona yeye aliposhika kila kitu amekipa jina bid'a, lakini je, ni bid'a isofaa? Milkshake ndiyo milkshake hiyo, hela kunwa mwanzo. Sasa ichambue, hii ni bid'a, sawa, hii ni bid'a, lakini bid'a hii yafaa? Kullu bid'atin hatari. Imam Suyuti ana kitabu kizuri amekitunga, Ahkamul Kull wa ma alayhi tadul. Ni kitabu kimeeleza masala ya hizi kul, kuna kul kulli, kul juz'i, si kila kitu kila kitu Yani Mtume amenena kullu bid'atin, basi itakuwa university bid'a, msabaka Qur'ani bid'a, sijui ile qiyamul tahajjud ile ya usiku bid'a, kuweta kunuti kwenye ile tahajjudi bid'a, ya akhi, kuhitimisha Qur'ani kwenye swala bid'a. Takuweza kula watu waenda kuingia motoni kwenye misikiti, manake wamenena wa kullu dhalalatin fi nar. Sasa yao wale wafanya musabaka Qur'ani wote fi nar, naudhu billahi min dhalik. Wale wasomao university wote fi nar, wale wasomao college za kidini wote fi nar. Utakapofahamu bid'a ni nini, mwanzo ifahamu ile bid'a, kisha elewa hii bid'a yenyewe ina vigawanyo vingapi. Baada ya kusha kuelewa ile bid'a, ukisha kuielewa sasa ina vigawanyo vingapi, kisha kila kigawanyo kina hukumu gani, hutopata tabu. Naam, swala jingine swali leo unafikiri umefahamu? Shekhe alikuwa akitoa darasa, shekhe akielezea masala ya mtu akifa atatiwa kaburini, Ukitiwa kaburini pale kuna malaika huja, na wao malaika wakija wanakuja na mbwembwe hizo mafujo. Wakija wale malaika hawana story kuuliza man rabbuka, ukimwambia Allahu rabbi, man nabiyuka, ukasema Sayyidina Muhammad nabii, ma ikhwanuka almuslimuna ikhwani, ma dinuka alislamu dini, ma kiblatuka alkaabatu kiblati, basi utakupa starehe. Lakini ukikosea watakutia marungu, watakuchapa kweli kweli. Sasa siku moja Juha alikosana na mke wake. Walipokosana, Juha akamwambia, na mimi ndrao kufa, nendrao kufa. Juha, wajua kule kwetu Mombasa makaburi huwa yako ni in advance, ungojea wewe tu, usiwe na hamu wewe, sijui nitazikwa vipi, na kaburi ushaekewa, wewe kufa tu uangalie utazikwa vipi. Sasa sisi tuna makaburi advance. Hata siku moja kuna teja mmoja alikoko uzengea nafasi ya kuvuta bangi, akaingia kwenye kaburi kwa uvuta. Polisi wakaja, kijana unafanya nini? Salala taakhira, mnatufuata. Si tuntoka kwa duniani tunkuja huku pia mwatufuata, jamani, hebu tuacheni. Sasa yule Juha akatukua sanda akaenda zake kwenye kaburi akalala akajifinika. Makaburi yako barabarani, wajua tena kuna makaburi mengine haswa zamani makaburi yako barabarani. Kafiki siku hiyo kuna siku ya sherehe za makalasing, Hare Rama Hare Krishna wale. Hare Rama Hare Krishna wale wana mangoma wale dudum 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 dudum. Sasa akisikia ile fujo akasema hao malaika waja wenye kuuliza. Basi yeye uko pale kaburini. Sasa ile ngoma zimefika pale. Sasa wale jamaa wakipita wakaona kaburi wazila na sanda, wakaulizana sasa, wazungumza, nani yule? Yule akaruka, Allahu Rabbi. Ah, jamaa watamtanganya kwa mboko, wakamtia marungu kweli kweli, piga kisawasawa, kawa taabani. Unajua, akamwelezea mke wake, akajitibu mpaka akapoa. Siku hiyo amekuja tena darasani, akasikia mtu muuliza shekhe, shekhe bwana, siku moja ulikuwa ukizungumza masala mtu akitoka kaburini ulizwa hivi, atakuja malaika wawili watakuuliza, ukijibu sikufahamu. Shekhe akaelezea, ule bwana aliruka, shekhe, si hivyo, mimi nimeona mimi mwenyewe live. Masala kuelezewa, we shekhe, nyi huelezea kwenye kitabu, mimi niuliza ni mimi nilikwenda huko, mmeona mwenyewe live. Sasa wewe uniuliza huko motoni wako watu wale, Mungu asinipeke live, hata usindizini asinipeke. Peponi namuomba anipeke nikaangalie wako, alafu utakuja kukujibu. Haya, swala la kwanza. Swala la kwanza ni masala ya kidole. Amesema watu, utaona watu swali tofauti, wengine pa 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 pa, wengine hivi tu, wengine tena haraka haraka, wengine slowly slowly, yani hafahamu sasa mvipi. Naam. Hadithi ziliyoko Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiswali katika vidole akitumia njia mbili na zote sahihi. Kuna hadithi akiharikisha, akitetemesha yani. Sikiza kwa makini ya. Kuna na hadithi alikinyosha bila kutetemesha. Mnifahamu hapa? Ha, sasa nije nikufahamishe ndo nikwambie utafahamu. Leo mimi nimesema tatizo haiko katika maelezo. Tatizo iko katika tukielezwa tunafahamu vipi. Sawa? Tukielezwa, siona wewe na mimi. Mimi na wewe chembamba tutakiona chembamba vile vile. Hakuna mwembamba wewe utakaye kumuona mnene iko. Lakini wewe wamuona mnene ni mzuri au si mzuri? Mimi namuona mnene ni mzuri. Hapo ndio tatizo iko hapo. Na katika kusikia, na ndio Mtume swalla sallam akasema faruba muballighin au minasami. Mtume amesema katika hadithi, Mtume amesema, Mtume ameharakisha. Mtume aliharakisha. Sasa kawaida ukiswali hichi kidole mwanzo kimetulia. Sote tukubaliana kuharakisha ni wakati wa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Pale illa Allah ndio wa kuinua huinua, na wa kuharakisha. Wewe ndio ulioniuliza. Wakati mimi sote tukubaliana anayeharakisha na ambaye haharakishi, lakini ngoma yaanza wakati gani? Yani kazi ya kuharakisha au ya kuinua yaanza wakati wa kusema ashhadu an la ilaha.
Sasa sisi tukasema, sisi tukakusanya mbili, Mtume haharakishi, Mtume ameharakisha, kwamba illa Allah naweza kuinua bila kutoharakisha, ni kuile harakisha mara moja tosha. Wengine wakasema la, kuharakisha kwenyewe ni kuharakisha, peleka shuka, pandisha shuka, pandisha shuka, sawa. Lakini sote tumetukua ni kuharakisha. Je, kuharakisha huku ni kwa kuendelea to be continue au ni kuharakisha ile moja tu? Maanake mimi nikisema ashhadu an la ilaha illallah nimenyosha, kimetaharaki kutaharaki. Je, yatosha hii moja au bado niendelee na nyingine? Tuko hapa, tumefahamu hapa. Haya, hapo ndipo tukatofautiana, lakini zote hadithi mbili zimefanya nini? Zimeswihi. Mtume kwamba aliharakisha, kuharakisha kama kuharakisha na kuharakisha kwa maana kuinua. Sasa kama wewe mimi nikwambie Mtume amesema tukikiona chakula kimeanguka tufanye nini? Tukiokote. Je, ni kukiokota? Ukikiokota okota, yani we kila ukiinama okota, kisha wainama kuinua mara moja tu tayari. Umenifahamu? Au Mtume aliswali akainua mikono, je, nainua Allah au nainua mara moja? Tuko sasa, tatizo liko hapa, huku kuharakisha ni juu chini, ni right left. Asema kuna wengine ufanya namna hii, ndio hiyo hiyo. Unajua huwezi kukipeleka round reach, ima utakipeleka up down up down, sio? Au left right left right, sawa? Au wataka kukusanya up down left right, labda ndio ufanye namna hii. Tuko sitaki kutekesha, nataka kukuelezea kwamba uone, lazima mambo mengine tumpe mwenzako nafasi. Kuna wanaosema ni up down. Wajua wengi, hii ni ukweli nakuelezea, wengi aliwahi kupata safari akaenda Saudia, akirudi amemwona Msaudi uswali ufanya namna nini, akasema si kule Kenya udanganywa, kumbe namna nini, hajui kamwe. Wengi alikwenda Saudia akaona mtu swali namna nini, lao ukamuuliza wewe, kwa nini wafanya hivi? Maka ndivyo swali wavo. Wewe ukiona watu Maka uswali na kuvua suruali utavua suruali. Sisemi wewe, yani nasema watu wengi hutukua kila lifanyikalo Maka ni ibada. Hajui kwamba ibada ni ilopokewa kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, limepokewa kwa Mtume. Usiigize kutoka Maka. Kuna mashallah, kuna wazee wameswali miaka 60 waswali ile alivyozoea. Amekwenda hija mara moja tu, akirudi hata kuswali Kisuudia, aonesha yeye kutoka Saudia. La, yani wewe zile swala za miaka 60 zote hazina maana. Tumefahamu ha? Sasa madhhabi ya Ahmad bin Hanbal, wao kwanza kuharakisha si kila mahala, si kila ukisoma tashahudi wewe uharakisha. Wakati wa dua ukiomba utainua, usipoomba, yani katika ile tashahudi kuna mahala huombe. Ikiwa hakuna kuomba hakuna kuinua. Wakati pale uomba ndio utaona henda kisha kasimama, henda kisha, manake mahala si dua hakiinui, mahala ni dua hukiinua. Tumefahamu? Wengine wakasema la, wewe utakiharakisha tu, lakini sasa bado hawajaja katika ni up down, ni right left, na ndio ukaona sisi wenye kuinua sote nkuinua tu, kuinua tu, lakini wenye kutetemesha watafautiana. Kuna left right left left right left right left right, kuna na up down up down up down. Lakini kwa ufupi, si makosa kutetemesha kidole, haivundi swala kutetemesha kidole, si masala ya kugombana kwa ajili ya nini? Ya kidole. Tumefahamu eh? Tumefahamu, yote ni sawa. Swala ya pili ha? Sema nikaha ni sunna, sio? Kufunga nikaha pale wenye kuozesha usema annikahu sunnatul anbiya. Mbona mkisema sunna mmelifanya kama jambo dogo? Kwani sunna jambo dogo? Sunna ya nani? Sunna ya nani? Mtume ni mdogo? Si mdogo. Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna ya mtu mkubwa.
Kisha haimaanishi annikah sunna. Nikah na katika sunna tu. Nikaha ni sunna. Unaona ile sunna unajua utaitukua wewe vile utakavyo. Sunna tuna. Unaona? Si kuna watu namna hiyo? Kuna watu kumwambia bwana mbona uweke ndevu? Sunna. Sawa? Kuna watu kimwambia bwana mbona kanzu yako mpaka tini? Kanzu kuvaa juu sunna tunayo. Lakini mwingine bwana sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikipenda sunna hiyo. Mtume akitukuza sunna kama hiyo. Mtume akihimiza sunna kama hiyo. Ni ile ile sunna. Wewe utaitamka iwe ndogo, wewe utaitamka iwe, umenifahamu? Anikahu sunnatul anbiya. Maanake maonesha bwana masikia wale mashekhe anikahu sunnatul anbiya wa shara, akaona na mbona kama jambo kawaida, lakini atakasikia anikahu sunnatul anbiya, utaisikia vipi sasa? Utaiona nikaha imekuwa nyingine. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ikiwa mwendo wa Mtume ni kuoa na akasema faman raghiba an sunnati, jambo dogo hilo, falaisa minni. Lakini pengine faman raghiba an sunnati falaisa minni, ni kitu cha kawaida kumbe. Kama mtu akwambia mke wangu, huyu ndiye mke wangu huyu, ni yote ni mke wangu, lakini pale hata ule mke tena ameniarifisha kama hataki. Mimi naona mume wangu kama huo huji proud kuamini mke wako, usinidhalilishe. Sasa vile ndo nini kusema mke wangu. Sasa walikuwa wanataka kusema nini? Huyu huyu ndiye huyu ndiye huyu mke wangu. Lakini kuna pronounce yenyewe na instrumental fulani ukiizungumza yaonesha kile kitu kwamba nini? Baba. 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 Umeona? Yote ameita, lakini hii ina maana, hii ina maana, hii aba. Aba. Yote umemwita babako, lakini hii imemaanisha na hii imemaanisha na hii tofauti nini? Ile kui nini? Kuitamka kwako. La tatu ameuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokwenda Miraji aliona watu motoni, akaona watu peponi. Je, kuna watu huko? Atawezaje Mtume kutuambia sisi kama kuna moto wa kuingia watu kama hakuona watu? Alioneshwa shikli mfano wa watu, alioneshwa shikli mfano wa watu, kwa sababu aje kutuelezea mimi na wewe kwamba alowaona ni watu, kwa sababu wewe utaogopa Mtume alituona sisi huko bwana. Ukisikia mba peponi utatarajia inshallah Mtume aliniona mimi, ukisikia motoni isije ikawa ni mimi. Lakini kwambia Mtume alikwenda peponi akaona ng'ombe, kumbe ng'ombe tu, watu bado kama wewe. Umenifahamu? Sasa maana Mtume kuoneshwa watu ni shikli ya watu. Mtume alimuona Bilali, Bilali uko Maka huko haenda kokote, shikli ya Bilali. Umenifahamu? Naam. Haya.
Hapo katika faman raghiba an sunnati, mfano kwenye
Ha?
jamii, fulani ikaonekana kuwa kuna vijana wengi hawajaoa, labda matatizo ya uwezo, kajitokeza watu wenye kuweza kuwasaidia, katangaza mfano ambaye kwamba ataka kuoa na hana uwezo ajitokeze, na kusijitokeze isipokuwa mtu mmoja ama kusijitokeze kabisa, itakuwa itaingia katika hii faman raghiba na suluhisho itakuwa nini?
Ha? Ehe. Haya. Suala lishaulizwa hapa, asema ha?
Aliuliza tena watu sikie.
Menaulize tena sikia. Maksudio ya suala kwamba kuna hadithi usema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yule atakayekuwa hana hamu na ndoa, atakayeichukia ndoa, si katika mimi. Wanavyoni watuambia hakuna ibara nzito katika sharia kama wakati Mtume asema laisa minna. Sisi tukulia ili neno tu, si katika mimi basi. Kama unajua maana si katika mimi, yani hoyo hanasibishwi na Mtume. Maana yake anasibishwa na nani? Si kunasibishwa kinasaba.
Yani kidini. Hakuna ibara nzito katika Uislamu kama kuambiwa laisa minna. Sasa Mtume anaposema yoyote ambaye kwamba atakuwa hana hamu na ndoa, ndoa haiko katika priority yake yeye, kipawa mbele, huyo si katika mimi. Sasa tukakuta katika society, katika jamii, kuna vijana wengi hawajaoa, kuna wasichana wengi hawajaolewa. Tukawaambia vijana, haya, kuna chama kimejitolea kuwaozesha watoto, atakaye kujiozesha arajista, itasimamia kila kitu. Wewe ndoo tu urajista, useme wataka kumwoa nani, itasimamia. Nanyi wasichana, yoyote atakaye kuozeshwa aseme mimi nataka fulani. Jamanini, kama sisi ni sunna tukapose, na wao pia wafaa kuja kutuposa, si madhambi, wapata thawabu. Pengine wewe wamtaka mtu fulani, nenda mwambie mimi nataka uje unioe. Aweza. Haya, si aibu kukataliwa na mwanamume na mume kukuoa, aibu kukataliwa na mwanamume kuzini. Sasa shirika likajitolea, mafaili alkhairi wakajitolea, tunataka mimi nitaozesha vijana 10, huyu akashika 50, mimi 30. Tukatangaza hapa mpaka mwezi ujao, waitwaje mwezi ujao? Mpaka tumalize Idi ya sita muje kusajili. Imemalizika Idi ya sita, aliyojitokeza ni mtu mmoja tu, wale wengine hawakujitokeza. Wataingia katika ile hadithi kwamba wao hawana hamu na ndoa 100%. Hii ni moja katika sababu umepewa ule opportunity. Manake leo vijana wengi ukiwauliza kwa nini huowi, kwambia mimi sishindwi kumlisha mke, lakini gharama ya kuanzia ndoa ndo nzito. Haya, huyu uko tayari. Kwa hiyo mtoto yoyote aliopewa opportunity, nafasi ya aoe, ya kuozeshwa, akasita, ameingia katika hii hadithi. Pili, mwanamke kwa kisingizio, mmeatwa juzi. Sasa walikuwa wataka uketi miaka mingapi? Na mimi nataka niwaambie wanawake, wajua wanawake saa nyingine mwanamke ameolewa akateswa, akiatwa kwambia sitaki tena kurudia mateso, ngojea mwanzo. Sasa hebu keti miaka 10, mimi nakupiga kikofi leo, baada ya miaka 50 itakuwa sikukupiga? Mimi nimekupiga kofi leo, baada ya miaka 50 itakuwa sikukupiga? Sasa unakuta mwanamke ati ameolewa, ngojea salala, juzi mume amenitesa mpaka mzimenikoma hapa, ngoja mwanzo mvute pumzi. Sasa ukivuta pumzi ndio atakuwa hakukutesa wewe. Yule alikutesa, yamekuisha mateso, ndo sasa uangalie raha mpya. Hii ni 2023, mambo mapya, serikali mpya, hata gavana mpya, si ndio? Ketiziewe itizie kiau. Mume ule alinitesa, aliniteka kinitua, teka kinaswara kinitua Kiyahudi, madonda mpaka sasa hajapoa. Umeambiwa wewe mpaka lini? Daktari mkwambia mpaka lini atapoa? Ketizie wajua shetani hatokuja hata siku moja akakuconvince wewe akakwambia, bwana, ukitaka wewe maisha yako ya mazuri kubali uolewe. Akwambia hey, wewe warudi tena kule. Juzi wewe ulikuwa uanguke kisimani, si haba umeokolewa, shukuru. Kama si yule babako ungekuwa paka yeye kwenye mateso ya ndoa, takurudisha tena kwenye. Yahi, Mungu hajaweka ndoa mateso. Mungu hajaweka ndoa ni adhabu. Tatizo haliko kwenye ndoa, tatizo liko kwa wana. Kwa sababu ngoja hapa, hii barabara ya kwenda Machakos kuna biriji moja mbaya sana. Saa wengine magari huingia hapo, si ndio? Ha? Huko dereva atamanio, ngoja na mimi natamani na mimi onkenda gari huko. Yaani kuna barabara, kuna shimo ovu, mara gari huanguka huko. Dereva hata siku moja, dereva na akili yake nene, na mimi natamani inshallah yeo iwe siku yangu, nende gari lianguke kwenye bridge mpaka ndani huko, kwa sababu ajua yale ni adhabu, yale mateso. Sasa kama ndoa ni mateso, wewe waulize vijana wengi afifu, watamani kuwa watamani? Haona kama alikuwa mateso angetamani wewe.
Hakuna kijana ambaye utamuuliza akwambie mimi sitamani kuoa, kwa sababu kila mtu katika fikra yake aona hakuna kitu kizuri kwa barobaro kama nini? Ndoa. Na hakuna kitu kizuri kwa msichana kama nini? Kwa hiyo tatizo si ile ndoa. Ndoa ni nzuri sana wallahi, lakini tatizo ni wana ndoa. Na sisi twakubaliana na wewe utanikubalia, wakati unapopika chai, ile chai ikimwaika, hutonena chai huwa haipikiki, humwaika. Utanena tatizo si hii chai, tatizo ni hili jiko mpikialo haliko sawa. Kwa sababu mimi napika siku zote, wewe kile unachokilani mwenzako ukimizia mate. Akhi, tuateni tunene kweli bwana, tutoboe hucha tu wake zetu, lakini tamani tuwe tuna wanne sasa yao. Ungekuwa umekuwa na kitui, moyo umekuwa na kitui, moyo ukamwambia tangulia wapi kule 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 tendao kesho mwingi ya kusubiri ndaa kwa msafiri, mkisafiri wanaume kwa wanaume tu wallahi, basi tu niona uoga, lakini hakuna kitu tamu kama ndoa, usisikie wallahi. Sasa matatizo yakitokea hakifanyi kile kitu kikawa ndio tatizo. Ha. Tatizo liko kwangu au liko kwako, lakini haliko kwenye ndoa, haliko kwenye ndoa. Tatizo ni mimi au ni wewe, si ile ndoa. Ndoa haina tatizo. Hasa haswa wana na sisi wanaume ngine, mimi sikuoa mwanamke, mimi nimeoa jini. Ngojea mwanzo, hukuoa jini, umeoa mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe hakuijua ndoa. Kwa hiyo na wewe mwanamume umekorofishana na mke wako au umekorofishwa na mke wako, oa mwingine, si umemwata? Ngoja mwanzo, wewe ni katika faman raghiba an sunnati. Kwa hiyo hatutaki tumpe shetani penyenye. Nimalizie niwaambie neno hili. Wajua wewe Muislamu, kukaa kwenye ndoa yenye matatizo ni thawabu kuliko kukaa bila ndoa. Sijui umenifahamu hapa? Muislamu yoyote aliyoko kwenye ndoa yenye matatizo ana thawabu kuliko Muislamu ambaye hana ndoa. Kule kuwa tu wewe uko kwenye ndoa ni thawabu. Sasa ngojea, afanyao kazi kwenye serikali na asofanya kwenye kazi, afanyao kazi ambayo si ya serikali atapata pension ni upi? Wote wote. Ha? Yaani afanyao kazi ya serikali na wewe ufanya kazi yako mwenyewe, nani atapata pension? Huna pension wewe. Kwani wewe fikiri sisi maimamu tuna pension? Hata livu hatuna. Kwa nini? Sasa wewe ukifanya kazi ya serikali hata kama hawakulipi, muna migogoro, mina migogoro, lakini siku ikiamulika pension iko haiko? Iko. Migogoro, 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 migogoro mpaka imefika expire. Bana, sawa, tumekubali, huna matatizo, si hukuiba huko nini, lakini retire, utaretire, hutoretire? Utaretire. Watakupa chako cha kuretire, hutakupa? Watakupa, hawatakupa? Sasa umeona faida kuketi kwenye ndoa yenye migogoro? Thawabu, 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 thawabu. Yule migogoro, thawabu, thawabu. Haketi bila ndoa kuwa bachelor, utapata nini? Upati chochote. Pata kudhaniwa tu, le halitaki tena kuoa, lina mambo yake nde. Le halitaki tena kuolewa, lina mambo yake nde. Ndio hilo. Natija kutooa au kutolewa ni kudhaniwa tu. Sasa Mungu atusalimu salama. Oweni na nyinyi wanawake, kubalini kuolewa, toeni ofa, watu waoane kweli kweli. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Haya, tutoe nafasi ya mwisho kama liko, kama hakuna tutie dua. Naam, la mwisho hilo swala, ngoja liwe fupi. Wa alaikum salam. Hapa Suala lake ameuliza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitusifu sisi kwamba baada ya maswahaba kutakuja watu, na kikumbuka hii hadithi bima maanahu ni kwamba mwenye kufanya mambo fulani wakati umma umeharibika, basi yeye atapata thawabu za maswahaba kadhaa. Yani kama hadithi iliyokuja man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mi'atu shahid, mithlu falahu ajru mi'at shahid, mwenye kufanya kuhuisha sunna wakati umma umeharibika atapata thawabu za mashahidi 100. Sasa la, hadithi hii anaizungumzia ni kwamba atakuwa mtu kutakuja watu baada yenu, mmoja atafanya amali ya mfano wa maswahaba 50. Je, sisi ni bora kushinda maswahaba kwanza hapo? La. Hii ni kuwahimiza maswahaba kwamba msijione kwamba nyinyi hakuna atakayekuwapita, kuna watu watakuja kufanya, lakini swala ni kina nani, wa wapi? Maanake afanyao huwa na mimi sijafikia maswahaba. Wajua sisi maswahaba hatushindani nao kwa amali, maswahaba tushindana nao kwa ile relation aliyokuwa nayo. Maswahaba hatujatushinda sisi kiamali, maswahaba wametushinda sisi kwa Mungu aliwapa opportunity wakawa. Yaani wewe kuswali nyuma ya mtume si mchezo. Angalia wasokuwa na akili yao, kutamwona mtu tu amekwambia ati leo alikuwa na President State House. Honge alikuwa na mtume angekuwaje? Wewe utakao alokaa na mtume akala pamoja aweje? Hili halina akili. Au kiingia State House ndio umeingia wapi? Ngaa mlango mmoja peponi. Lakini mtu ataona atajiproud ile picha ataipost. Mtu amepiga picha, mtu amesalimiana na president mkono, taiposti kila mahala. Ndo nini we? Ndo membeo ya Abdullahi mal jamaa. Lakini yeye kwake yeye mandhari yake yeye aona we mimi sijapata nafasi wala sitopata tena. Kukiwa na wengine bosi usifute hiyo, pengine itakuwa inatokea vizuri. Unipiga pale bwana unipiga. Ya akhi, sahaba wa mtume. We sahaba wa nani? Umenifahamu? Yule ni wa mtume, ameswali nyuma ya mtume swalla sallam, alikimsalimia mkono wa mtume swalla sallam, alikimshtakia mtume swalla sallam, alikimuuliza mtume swalla sallam. He, mfanya matezo jamani haya. Yaani asubuhi akiamka alfajiri akaenda kuswali msikitini, imamu anayemuona ni mtume. Ya akhi, sisi maimamu wetu tuonao ni hawa. Haifai, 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 haramu, haifai, haifai, haifai. Ya akhi, tamani wewe usiswali jamaa, lakini ni sunna, tafanya hii. Fikiria watu akaenda kuswali kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nafikiri hapo umefahamu. Nukta ya pili, mbona mtume sallallahu alaihi wasallam aliposomewa aya mpaka mwenye kusoma akasema wajina bika ala haulai shahida, mtume akamwambia hasbuk. Akitamaka mwana mtume yuwalia, lipi kilikuwa likimliza? Yaki kupewa jukumu si mchezo, jukumu si mtezo. Wajua, ukipewa jukumu kabla kulifurahikia, mwanzo lifikirie utaweza kulitekeleza itakiwavyo. Aambiwa na Mungu, bwana, utakuwaje wakati tukikuleta wewe sasa uwe ni shahidi wa kuelezea umati wako vipi, umati wako uliosimamia vipi, umati wako uliofanyia vipi. Mtume akiangalia na umma wenyewe ni hunu wa LGBTQ, nitamjibu nini mimi Mungu? Si mchezo. Mtume hataki sisi tupotee, mtume hataki sisi tuingie motoni, lakini jamaa shime kivyovyote. Yaani mimi katika jambo ambalo kwamba watu Waislamu tutaka tutanabahishane ni kwamba hakuna kitu hivi sasa kama hatari kama kitu monopoly. Hebu we fikiria, TikTok ya kushtakiwa huharibu watu, ati TikTok huharibu watu, LGBTQ pewa kibali. Wewe umesikia kuna mtu ameingia kwa Ukristo kwa ajili ya LGBTQ tu? Mtu ametangaza mimi nimekuwa Mkristo kwa kuona mambo mazuri ya LGBTQ. Mtu amekuwa Muislamu Kwa kuona, yani yeye ile LGBTQ ndo imemconvince mpaka akawa Muislamu. Na akisilimu ni kusadikisha maneno ya Mungu, lakini si kwa kile kitendo ni kizuri kimemfanya. Si mtu aweza kuona watu wa tablighi tu amefuatana akasilimu. Na mashallah, angalia watu nyuso zinavong'ara, angalia mashallah ihtiramu walionayo, heshima walionayo, adabu walionayo, umoja walionayo, akasilimu. Lakini angalia wewe sasa, washtaki TikTok nini monopoly, Facebook yatakayowe kivyake, haitaki kuingiliwa. Instagram yatakiwa, Instagram, Facebook ya mtu mmoja, YouTube yaona yapokonywa pesa. Kwa nini huyu? Hata tumshtaki na hata tumshtaki waila, kwani hiyo Facebook yaliyomo ndani ya kuongoza watu ni tablighi mtu uliomo ndani kule, kila ubaya umo ndani. Hiyo YouTube ingia angalie watu wanavyochambana, lakini monopoly, huyu anatushinda kifedha, huyu anatushinda ki watu, wate tumshtaki, haya mashtaka yake, huyu haribu watu. Yaani huharibu, kuna wanaoharibu watu kama chama cha LGBTQ. Ni nchi gani ambayo kwamba watu wenye akili zao wate hawa watu ambao mimi nenena yoyote anayesapoti LGBTQ halina akili, halina akili, halina fahamu, halina murua, halina adabu, halina heshima. Awe na cheti chochote alokisomea si hoja. Kuna akili ya kuzaliwa ni muhimu zaidi. Sasa Mtume swalla sallam aliye akiona umma ni hunu umekuwa riba, huipa majina tofauti tofauti, huyu muita la riba, huyu muita mariba, huyu muita bariba. Yani wao muhimu watu wale riba tu kwa majina mengine. Mtume aliye, unajua usione Mtume swalla sallam alilia na hajui lolote, alilia na akajua kwamba kutakuwa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mtume swalla sallam alisema mimi nimeoneshwa mambo ya yenu mpaka ila antakuma saa. Katika kuna wakati Mtume alikaa mahala akawaelezea maswahaba, nimeoneshwa kila kitu. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Mungu atujalie ni katika wenye kumfurahisha Mtume sisi na familia yetu. Haya, nafikiri hapa tutakoma insha Allah. Niombe tusomeni Qul huwallahu, tuwapelekee wazazi wetu, Mungu awarahamu wao waliotangulia, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima na atujalie tupate mwenye kutukumbuka. Ya akhi, katika matatizo yaliyoko, katika matatizo yaliyokuwa.